Naam, moja kwa moja mpendwa msikilizaji, tupate kujua mambo yepi ambayo yamejiri katika zile pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na niruhusu basi tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la hapa Nairobi, eneo la Kimbo. Kimbo hapa Nairobi, tupate kujua yepi ambayo basi yanajiri pale. Naam, eneo la Kimbo kuna akina mama wanaofanya kazi ya salon mtaani hapa walizua drama walipopokeza na makofi kwa sababu ya mteja. Walipokezana makofi, yani mama hawa wawili ni wamama ambao ni wasusi wa nywele, lakini wakaanza kutandikana. Ukiona wasusi wawili, watu wanafanya kwa duka moja ama eneo moja, lakini wanatandikana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini? Kulingana basi na walioshuhudia sinema hiyo, mteja alikuwa akielekea kwenye salon aliyokuwa amezoea, ila akazubaishwa kabla ya kufika na kuingia kwenye salon nyingine. Mama aliyekuwa amezoea kumsuka mteja huyo alipandwa na mori mwenzake alipowahi mtu wake na akaanza kuzua vurugu kwa kuvuta kidosho ili waelekee kwa salon yake. Na hapo ndipo basi mwenzake alipompokeza kofi na wakaanza kupigana vikali huku kidosho akiondoka. Ni wapi imeandikwa kwamba mteja akija kwako mara mbili hawezi kusukwa katika salon nyingine? Wacha nikutie adabu ili ukome kunidharau. Mama wa pili naye alimwambia mwenzake huku akimkanyagia sakafuni. Yaani mama, umeacha watoto nyumbani unaanza kuwatafutia unga. Unga imepanda bei, unaenda kutafuta unga. Alafu baada ya kutafuta unga ni kutandikana, unatoka huko na majeraha. Umegwarwa huku, sijui umegongwa huku. Kisa na maana mlikuwa mnapigania mteja. Really? Okay. Ilifanyika wapi Ruiru? Watu wanang'ania mteja. Hayo kitoka Ruiru basi nikasema wacha nivuke kidogo nika cross mpaka eneo la Machakos. Machakos, waiter katika hoteli moja maarufu mjini hapa alimwaga unga alipomuitisha mteja tip baada ya kumhudumia. Inasemekana kwamba wateja walikuwa wamefurika katika hoteli hiyo kwa mapochopocho I mean. Jamaa alipojitoma ndani na kuketi pembeni, aliagiza maankuli na waiter huyo akamhudumia kwa staha na taadhima kuu. Inaarifiwa kwamba waiter huyo alishindwa kabisa kuwahudumia wateja wengine huku akielekeza macho yake kwa mteja huyo asije akaondoka bila kupiga gumzo naye. Akalafu akamwambia, "Hi, can you tip me for the best service I have given you?" Waiter alimrai customer huyo na akapewa shilingi 200. Duru zinaarifu kuwa mwajiri wake hakupendezwa na tabia hiyo na akampiga kalamu. He, we unaendaje tip mtu kupatia mtu? Ukienda pahali umepewa services nzuri, sio wewe mwenyewe ndio unaitisha nilipe kwa sababu nimekuserve vizuri. Ni mtu mwenyewe anasema, "Oh, thank you for your service, shika hii." Si kwamba uitishe, unaitishaje? How now? Kwa hivyo hiyo kuitisha, akapewa shilingi 200 zikafanya akapoteza kazi. Kazi analipwa si 200, lipo elfu kadhaa. Alafu sasa ndio umepoteza kazi elfu kadhaa kwa sababu ya shilingi 200. Really? Ai. Ai. Tafadhali usimwage unga na vitu za kiovyo. Naam, nikatoka kule nikaenda eneo la Maraba. Maraba iko kule Kakamega. Maraba Kakamega. Alafu inasemekana kwamba jamaa mmoja makalameni mkazi wa hapa alijipata pabaya baada ya kuzomewa vikali na kidosho kwa kumuonyesha boma la mtu mwingine akidai ni kwao. Kidosho alisema hivi, "Wewe ulinionyesha lile boma na ukasema ni kwenu. Kwani huku umenileta ni wapi?" Demo alimuuliza jamaa. Duru anasema kwamba jamaa alipokuwa akimrushia mistari, jamaa alimuonyesha kidosho huyo boma la jirani mmoja tajiri akiwa ni na nia ya kumnasa kwa haraka. Sasa wewe unafika mahali sasa unaamua, unamuonyesha, unamwambia kwamba unajua hapa ni kwetu. Watu ambao wanapenda kuringa, unaomba gari la rafiki, unasema hili ni gari langu, unaenda unavaa mpaka suti, unasema suti ya, unaenda unajionyesha na suti ya wenyewe, alafu kumbe unataka mtu akishaingia box anagundua kumbe vilikuwa vya uongo. Wacha za ovyo, wacha za ovyo, wacha za ovyo. Hiyo ni tabia gani? Alafu mwishowe si alirudi akapoteza tu baada ya kumdanganya. Please, kuwa tu sema ukweli, kuwa mtu wa kweli, ukweli utakuweka huru. Wacha kujifanya kitu ambacho wewe sio. Mwishowe wanajua ukweli unajulikana, alafu bado unabaki kuaibika zaidi. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Natumai basi umepata mengi pale. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. God bless you.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.